Kitu alichokizungumza hapa mchungaji ambacho kiliweka maswali ndani mwangu, kwa nini inakuwa hivyo? Alisema kitu muhimu, mfanye mwenzi wako awe rafiki. Ulisema hilo. Hilo litaepushia mambo mengi sana. Mke awe rafiki wa mume, mume awe rafiki wa mke. Nikajiuliza miswali moja, hivi pale tunapokutana wachumba, wapenzi ambao kila mtu usiku anamwaza mwingine, hawezi kwenda kulala bila kumpigia simu au kumwaga, akimuona roho moyo unapiga mbio, ule sio urafiki. Unakuwaje mtu umekalala naye kitanda kimoja asiwe rafiki? Kuna kitu cha ziada hapo mchungaji anataka kutuambia kuhusu huu urafiki. Manake assumption ya wengi, nimempenda msichana, nimempenda mvulana, tumekubaliana kuoana, ule ukaribu, wazungu wanasema intimacy, uko karibu sana kiasi kwamba pumzi yake na yangu viko pamoja. Akifa yeye mimi nakufa. Ndio nasema maneno hayo. Sasa huu rafiki huu wa mtu kuwa tayari kujitoa kwa mwenzie sio huu urafiki, au kuna cha ziada ambacho mchungaji uko unataka kutueleza hapo?
Nashukuru sana. Swali lako ni zuri. Kumbuka pale watu wanapokuwa kwenye uchumba kuna urafiki kweli, na urafiki nitaueleza kwa namna hii. Kipindi kile, kwa sababu nami nimepitia kipindi kile. Kipindi kile hutaki kufanya jambo litakalomuumiza huyu mchumba, kwa sababu likimuumiza maana yake unaharibu, mnaweza msiendelee. Kwa hiyo unajitahidi kwa njia zote afurahi, unajitahidi kumwambia ukweli. Ni rahisi hata kusema univumilie mpenzi wangu, yani lakini wiki ijayo nitahakikisha na naongezea hapo, nitashughulikia hilo. Umeona?
Yaani ule ukweli anaotaka yeye kusikia.
Anataka ile kusikia. Na kweli utafanya jitihada zote ulichoahidi ukifanye. Umeona? Na akiumia, kama umeumiza wewe au kaumizwa na mwingine yeyote, utaonesha namna unavyohusika na maumivu alionayo. Pole, usiwajali. Kama wamekusema achana nao kwanza, jana geuza uso wako, tangalia mahali pengine, usiumizwe umizwe namna hii. Kuna makabila mwanamume hawezi kupiga magoti mbele ya msichana, lakini mimi nimeona makabila hayo hayo kamuumiza msichana kwa sababu anataka amoe, anakwenda chini kwenye magoti. Kwa kweli bwana, naomba tafadhali unisamehe. Sasa namna ile ya undani wa kutaka mwenzio afurahi, mwenzio ameumia, utaki aumie, hebu uchukuliwe sasa mko kwenye ndoa, hutaki aumie, unapenda afurahi, na yeye vile vile hataki uumie, unapenda afurahi. Tena huku inakuwa zaidi, kwa sababu ndicho utathibitisha kile kwenye uchumba kilikuwa kweli au si kweli. Maana wengi kwenye uchumba, mzee Jengo, wanaimba nyimbo nzuri, lakini kucheza kwenye ndoa wanacheza tofauti kabisa. Ngoma ilikuwa inapigwa kule, ilikuwa inapigwa vingine, na mchezo unakuwa mchezo mwingine. Zamani tulikuwa tuna usemi tuo tena tuliambukizwa na Mwalimu Nyerere, anasema haiwezekani uimbe kijamaa alafu ucheze kibepari. Unaona? Yaani haiwezekani. Kile ambacho unaamini ndicho ukifanye. Sasa uliponiuliza hivyo, nikakumbuka hata mwenyewe safari yangu ya uchumba na mwenzangu, hutaki aumie, ungependa afurahi na ungependa kuwa muwazi akuelewe. Sasa ile la uwazi na kuelewana na kueleweka likija kwenye ndoa hapa linakuwa na nguvu zaidi.